Welcome to the infotainment ndani ya Elikunda TV. Good morning everyone. Tunaanzia Bongo to Kenya, Kenya to Bongo. Ngoma Tanasha na Diamond Platnumz, ngoma Gere imeweka rekodi ya kutazamwa na watu milioni 1 YouTube kwa muda wa masaa 14. Lakini another story ni Meja Kunta na Lavalava, ngoma ya Wanga imefika international level baada ya kufika kwenye IG ya producer mkongwe nchini Marekani The Lil Rise, lakini haikuishia hapo tu mpaka kwenye IG ya Timbaland. Another story ni Harmonize na ngoma yake ya Hujanikomoa, ngoma hiyo kumbuka ni ya Singeli, lakini msanii kutoka Nigeria Young Scales ameomba kwamba ngoma hii iwe na remix na remix hiyo awemo. Tukienda nchini Marekani, sad story, rapper mwenye umri wa miaka 20 Pop Smoke amefariki dunia jana baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana nyumbani kwake kule Hollywood Hills. Kumbuka rapa huyo ana rekodi ya kufanya kazi na wasanii kama Nicki Minaj na Travis Scott. Tukienda kwenye michezo jana, EPL, Manchester City ushindi wa bao 2-0 dhidi ya West Ham United, mabao hayo yakifungwa na Rodri pamoja na Kevin De Bruyne. Kumbuka tangu ajiunge na Manchester City mwezi Septemba mwaka 2015, Kevin De Bruyne ana assist 61 na ndio nafasi ya pili kwenye ligi bora tano Ulaya, nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Lionel Messi mwenye assist 62. Tukienda kule UEFA Champions League jana, Tottenham Hotspur ikipigwa cha bao 1-0 dhidi ya RB Leipzig, huku Atalanta wakimtandika Valencia mabao 4-1. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Katebanya Voiceman.
To see you have a good time as well. Kesho.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.